760 ya kujenga hiyo shule ambayo imetusaidia sisi pia kwenye kujenga huo msingi, imetusaidia kuandaa materials zingine za tofali za kujengea kuta. Kwa hiyo naweza nikasema tuna huo msingi, tuna tofali za kuta, tulipata pia bati kutoka NMB, tumeweza kupata milango na mbao kutoka Holtan East Africa, ni construction company na wengine.
Naam, nitarejea kwako. Tunaye Mani kutoka Handeni. Naam, karibu sana. Tuna simu kutokea Tanga huko Handeni. Karibu sana Mani.
Nimesikiliza mada ya mama yetu hapo.
Naam.
Kwa mfano mimi wilayani kwangu nikiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Handeni kupitia Chama cha Mapinduzi, nina watu wenye mahitaji maalum. Sasa wengine wako majumbani, lakini kama hivyo walivyosema kwamba wanahitaji kwamba wawe katika uangalizi mzuri, msaada wanapata, lakini vifaa haviwatoshelezi katika hao watu wa mahitaji maalum, na ninao wengi sana katika wilaya yangu. Je, kwa nini asitumie fursa hiyo pia kufika katika shule yangu ya msingi Chanika, ambayo ndipo kwenye hiyo shule akaweza kujionea ili aweze kutusaidia?
Naam, nakushukuru sana Mani. Haya.
Kwa kweli naweza nikasema sababu moja au nyingine ya kuwa hapa pia leo tunazungumzia Pongwe, lakini vile vile kama tulivyosema tunaendelea na research yetu, wapi tena tunaweza tukaenda na kusaidia huo msaada baada ya kumaliza shule ya Pongwe. Kwa hiyo shule ya msingi ya Chanika naweza nikasema hii na yenyewe tumeichukua na tunaiweka kwenye taratibu zetu kwamba hii tunaweza pia tukaitembelea na kuona jinsi gani tutasaidia. Kwa hivyo Handeni na yenyewe nafikiri ni eneo ambalo tutalitembelea na kuweza kuona jinsi gani tutasaidia baada ya kumaliza mradi wetu wa Pongwe.
Haya, tunazungumzia mradi wa Pongwe. Mlizungumza mnasema mkaweka misingi ya madarasa matatu.
Ndio.
Nataka kufahamu pengine, naam, kuna simu naona zimeingia, zinaanza kuingia nyingi. Kuna simu kutoka kwa Robati. Robati, karibu sana. Morogoro huko. Karibu sana Robati kutoka Morogoro.
Asante. Mikidadi kaka.
Ni Mikidadi kutoka Morogoro, karibu.
Ni Mikidadi Omari kutoka Morogoro.
Omari, karibu sana.
Asante. Ni hivi,
Naam, Mikidadi.
tunatakiwa tuwe wazalendo kwanza. Unajua kila kitu ukianzisha ni kwamba lazima kuwe na uzalendo. Tunamshukuru sana rais wetu sasa anatuonesha kwamba Watanzania tupo kwenye uzalendo ambao natakiwa mtu uishi pamoja na Magufuli. Na ndio maana Magufuli mpaka leo anashindwa kuelewana na watu kwa sababu yeye ana uzalendo wa kwenye nafsi, lakini wale wanaowaongoza bado ni nyingi. Kwa ndio maana ukienda mikoani watu wanamchekea chekea, lakini akiondoka watu wanafanya madudu. Sasa dada akaongea kitu kizuri sana na kaongea pointi nzuri sana ya kuwasaidia watu ambao wenye matatizo hayo. Lakini je, yeye kama yeye ana uzalendo wa kweli kutoka kwenye nafsi yake kwamba hiyo kitu anaanzisha hiyo programu ya kuwasaidia watu, au na yeye ni wale wale ambao, kwa sababu programu tumeshuhudia nyingi kwamba zinaanzishwa lakini mwisho wa siku zinakufa.
Naam, tunakushukuru sana Mikidadi kutoka Morogoro, tumeweza kukusikia.
Alafu
Haya, umemsikia Mikidadi anazungumzia hapo uzalendo.
Haya. Nimekusikia Bwana Mikidadi na nashukuru sana unatukumbusha kwenye uzalendo. Labda kujibu hilo naweza nikasema sisi kwenye association yetu tunajitolea. Sisi wote tuna ajira sehemu nyingine. Mimi ni mwalimu chuo kikuu cha ardhi kwenye idara ya architecture, na pia vile tuna members wote wote ni wafanyakazi waajiriwa mahali. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sisi tumekiona tunaweza kuchangia kwenye jamii. Naweza nikasema huo ndio uzalendo ambao tunao, na tunataka kuona vitu vinabadilika. Na vile vile tunapozunguka na kuweza kusema jamani tunaomba msaada, tunaomba msaada, mara nyingi tuna target tupewe vifaa vya kujengea ili tuweze kujua kwamba umetupa bati kadhaa, tumeweza kuzijengea kitu fulani. Ingawa kunakuwa na changamoto za hapa na pale kwamba lazima kujenga hizo bati unahitaji fundi, unatakiwa mlipe fundi, kuna vifaa vingine vya hapa na pale. Lakini kikubwa sisi tunachoona ni kwamba tukiweza kumobilize vifaa vikawepo, then tukawa na cash kidogo ambayo itasaidia kutulipia.
Naam.
Kwa hiyo inaweza ikaonyesha hata results zake zikoje, ambayo naweza nikasema huo uzalendo tunaweza kuonyesha ni ile tofauti kwamba tunapata kipato mahali, tunaishi vizuri, lakini bado tunafikiria hivi leo hata ukifa leo umeacha nini kwenye society zako?
Kwenye jamii.
Maana hata Mwalimu Nyerere pia alisema kwa sisi ambao tumepata bahati ya kwenda shule, Bado tuna wajibu wa kurudi kwenye jamii zetu na kusaidia wengine. Ndio hicho ambacho tunakifanya.
Haya, mimi nataka tuzungumzie siku mradi huo unategemea kukamilika lini wa Pongwe, lakini vile vile nani anataka kwenda kuuzindua, pengine uzinduzi wake ukoje? Tupe picha kamili mpaka siku ambayo pengine utekelezaji wake utaanza na kukamilika kwa ujumla.
Ndio. Sasa uzinduzi tunategemea kuufanya Jumatatu kuanzia saa 3 asubuhi, na tunavyozungumzia hiyo kwenye uzinduzi ni kwamba tunaanza sasa kupandisha kuta ya jengo letu ambalo vifaa vyote viko pale, na tumeweza pia kutumia material ambazo sisi tunaamini kwamba ni za gharama nafuu, ambazo tunatumia hizi hydroform ambazo wenzetu hapa Tanzania wametusaidia, Pioneer Builders ndio wameweza kuja kututengenezea pale site.
Naam.
Kwa hiyo zile zinasaidia ujenzi kuwa kidogo wa haraka. Kwa hivyo tutakapozindua hiyo Jumatatu tutakuwa na labda nirudie tena, samahani, kitu kimoja nilitaka kusahau kwamba tunajenga, lakini tunavyojenga tu hatutaki kuondoka pale Pongwe tumejenga jengo na tumemaliza.
Naam, karibu, karibu.
Sisi pia tunataka kujenga communities. Tunajaribu kumobilize vijana wa maeneo yale kujenga ile tabia ya kujitolea, tabia ya kusaidia jamii zinazowazunguka. Kwa katika pale tunapofanya ujenzi wetu, tutaenda na wanafunzi ambao wamemaliza chuo kikuu cha ardhi, wamesomea hii usanifu majenzi, watakuwa pale kubeba tofali na kujenga. Vile vile tutakuwa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mawal Islamic School ya kule kule Tanga. Hao wote ni watoto wa kike. Na vile vile tutakuwa na baadhi ya wafanyakazi wa Tanga Cement wa kike, na wao watakuja pale. Kwa kikubwa ni ile kwamba tunataka kuhamasisha watoto wa kike, wakina mama, tunaweza tukakaa tukafanya hizi kazi za ujenzi na kusaidia watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo uhamasishaji ni kitu kikubwa, na vile vile tutakuwa na watu ambao watakuja, tuna partner na Under the Same Sun, na wao watatuletea mtu wa kuja kuzungumza na jamii pale. Kwa watazungumza na walimu, watazungumza na wanafunzi, watazungumza na wao wanaokuja kujitolea. Jinsi gani kwamba community zetu zibadilike, yani tusikae tunasubiri kwamba serikali ijenge hiki ambacho tunaweza tukafanya wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho tunakipeleka pale Pongwe. Kwa hiyo uzinduzi wetu wa Jumatatu bado sasa hivi tunajaribu, nafikiri tutampata afisa elimu wa kuja kuzindua huo mradi, na wote ambao wamechangia, makampuni ambayo yamechangia na yenyewe atakuwa pale kuweza kuona hicho walichokileta kinafanya kile kweli ambacho tumetarajia kukifanya. Kwa watakuwa pale na sisi pia wote wa timu ya TAWA tutakuwepo na board members watakaoweza.
Naam. Mwingine anaweza kawa ameguswa, anatamani pengine kuweka make. Umezungumza kwamba nyinyi wenyewe hamtoe mfukoni kwenu tu, mmekuwa mkishirikisha wadau mbalimbali kuweza kusaidia kuchangia. Wengine watakuwa wanatamani pengine waongeze jitihada ambazo mmekuwa mkizianzisha muweze kumaliza wote pamoja, pengine kama si Pongwe basi hata sehemu zingine kwenye miradi mbalimbali.
Ndio. Tutashukuru. Ndio.
Pengine mawasiliano, namna ya kuweza kuwapata, kuweza kujiunga pamoja na nyinyi katika juhudi hizi za kusaidia Tanzania.
Nashukuru sana. Ni kweli kama kwenye huu mradi wa Pongwe pia bado tuna hiyo changamoto. Tuna vifaa vyote, lakini sasa jinsi ya kuviweka hivyo vifaa pamoja bado tunahitaji Watanzania wanaoweza kutusaidia kuweza kufanikisha hili. Sisi upatikanaji wetu, ofisi zetu ziko Makongo, ni plot number 847 nyuma tu ya chuo cha ardhi, na tuko pale. Kwa mfano wanaopenda kutuchangia tunaweza tukapatikana kwenye namba ya M-Pesa ambayo ni 0763228600.
Nyingine?
Na tuna hiyo namba moja ambayo imekuwa registered ya Tanzania Women Architects for Humanity. Vile vile wanaweza kutuchangia kwa kupitia kwenye akaunti yetu ambayo iko Tanzania Women's Bank, account number 035 001 0801 641.
Haya. Naam.
Na pia tuna website yetu ambayo ina habari zote hizi ambazo tumezizungumzia leo, ambayo ni www.tawahtanzania, tawa ni TAWAH Tanzania @org.
Tumezungumzia hapa. Nikushukuru sana kwa kufika studio za ITV.
Asante sana Benjamin, tunashukuru sana.
Tunafurahia uwepo wako na tumesikia kile ambacho umekuwa mkikifanya.
Asante.
Isaac, tamati ya kipindi hiki cha Kumekucha.
Shukran sana Benjamin.
Naam, watazamaji wetu wa ITV, tumefikia tamati ya kipindi cha Kumekucha na huyo ni Bi Victoria Marwa ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake wasanifu majenzi TAWA, ambaye tumekuwa naye hapa tukizungumzia mada kubwa ni uboreshaji wa makazi ya watoto wenye uhitaji maalum. Umeweza kusikia kuna mradi wa kuboresha makazi na majengo huko Pongwe, Tanga. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuendelea kipindi hiki tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Usisahau kupakua app ya ITV Tanzania na uweze kufurahia maisha.